Kwa jina naitwa Inspector Nombo. Wakati fulani niseme kwamba siwezi kusema taa zinazidiwa, ila sasa tunaangalia foleni kubwa iko wapi.
Mm. Mm.
Mfano askari akiwa pale, taa kuna muda zinawaka dakika 2 3 zinaruhusu.
Mm. Mm.
Sasa tutakuta foleni ya njia moja ni kubwa kuliko foleni ya njia ya pili. Kwa hiyo askari anakuja pale ili kupunguza foleni kubwa na ile foleni fupi ije baadaye.
Mm.
Kwa hiyo huwa anafanya vile kwa lengo la kupunguza tu jamu barabarani.
Mm. Mm.
Anakuwa yuko sahihi, naye huwa ana vigezo na viangalia.
Mm.
Au utakuta kuna wakati unaambia kuna msafara unakuja unatokea njia fulani.
Mm. Mm.
Ili njia iwe safi lazima gari zote zivutwe upande mmoja, kwa hiyo wengine ndio waendelee kusubiri.
Mm.
Kwa hiyo wanafanya vile kwa lengo fulani, sio kwamba anafanya kwa kusudi au kwa kupendelea, hapana.
Mm. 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 Mm.
Sheria yetu ya usalama barabarani, sehemu ambayo ni makazi ya watu, spidi haitaki kuzidi 50 regardless kibao kimewekwa au hakijawekwa.
Mm. Mm. Wekwa. Okay.
Ukishaona sehemu ni makazi ya watu, spidi isizidi 50.
50. Mm.
Pia kwenye maeneo ya misitu, kwa mfano ile ya TFS, speed limit mchana spidi isizidi 70, usiku isizidi 50.
Mm. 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 Mm.
Kwa gari ambazo ni commercial, commercial ni gari za kibiashara, malori, gari yote ya abiria, speed limit hata sehemu kibao kijawekwa ambapo sio makazi ya watu haitaki kuzidi 80.
Mm. Mm. Mm.
Okay.
Lakini kwa gari ndogo hizi private, sheria imekaa kimya, haijasema kitu kama ile sio makazi ya watu.
Mm.
Mm.
Lakini hatushauri kwamba ukimbie sana mpaka ule mwendo ambao ni hatarishi. Ndio maana tunaona watu wengi wenye private watakamatwa spidi kwenye vibao ambavyo vimeandikwa nini 50. Lakini maeneo ambayo watu ni plain, mtu anaamua kujiachia, ile sheria kwa gari ndogo haijasema, ila commercial vehicles zote haitaki kuzidi spidi 80. Ndio maana tunaona magari mengine kule nyuma yameandika 80 kph kwamba isizidi 80.
Yes. Yes.
Msituni, mbugani, mchana 70, usiku ni 50. Usiku tunaamini kwamba uono unakuwa ni hafifu kwa sababu unatumia taa za gari.
Okay. Mm.
Kuna taa zinatofautiana na taa huwezi ukaona mbali kilomita 5.
Mm.
Obvious tunaona tu, yani uono upeo wa macho kuona ni karibu.
Mdogo.
Ndio maana tunakwambia sisi tusikwende mwendo mdogo kuliko mchana. Mchana unaweza ukaona mbali.
Mbali.
Na kwa maeneo kama ya traffic, maeneo ambayo watu ni wengi, magari ni mengi, pale nafikiri speed itajicontrol yenyewe. Kuendesha zaidi ya speed ni kosa, na ukiendesha taratibu pia ni kosa.
Mm. Okay. Ni kosa. Mm.
Sasa kwa nini ukiendesha taratibu ni kosa?
Ndio.
Sio kwamba ni vibaya ukiendesha polepole. Yes, tunaangalia hiyo barabara sio ya kwako peke yako.
Mm. Ndio.
Let's say mtu unatoka maeneo ya Kabwe, unaendesha speed labda kilomita 10 kwa saa, na unafahamu traffic ya Kabwe iko busy.
Mm. Mm. Ndio.
Ina maana utasababisha mfoleni kwa watu walio nyuma yako, na obvious mtu hawezi kukupita kwa sababu gari nyingine traffic imekuwa ni busy.
Nyuma yako. Mm. Mm.
Kwa hiyo kosa lako ni nini? Kwamba unaendesha, wanasema unnecessary slow motion, kwamba unaendesha mwendo ule ambao ni mdogo sana kiasi kwamba unasababisha disturbance kwa watu wanaokufuata nyuma yako.
Mm. Mm.
Kwa hiyo uende reasonable speed ili watu wa nyuma nao wawe free kutumia barabara.
Mm.
Kwa hiyo kosa kubwa hapo ni kwamba utasababisha obstruction, shida kwa watu wanaokufuata.
Mm. Mm.
Tunataka ile traffic iwe flow, kusiwe na jam, kusiwe na foleni. Hilo ndio kosa lilo.
Mm.
Lakini tukumbuke kwamba barabara sio ya kwako peke yako.
Mm.
Barabara tunatumia wengi.
Mm.
Kwa hiyo na wewe tunaamini kwamba unayetumia barabara pia umwangalie na mwenzio, kwa sababu imeitwa ni public service.
Mm.
Kwa hiyo si ya kwako peke yako. Pia unayetumia barabara angalia na wenzio wanaotumia barabara. Usitumie peke yako. Kuna watu wana haraka. Mtu mwingine anaendesha gari polepole, anaona ambulance iko nyuma yake, hawezi kumpa kipaumbele kwamba apite. Mimi binafsi nasema tu nitoe wito kwamba usalama, jukumu la usalama barabarani la kwetu sote, kila mmoja awajibike.
Mm. Ndio.
Pale anapoona kuna shida tukemee, tutafika salama.
Mm.